Hello, hello my guys. Good evening, good afternoon, good morning. Nataka tu niwafunze one thing that I've learned and I've observed. Na nimeona ni vizuri sana kuweza kushare na nyinyi hii siku yetu ya leo. Yaani, this is called kitu inaitwa, let's say, DNA test. But it is not a really DNA test, but let me give it that title ndo tuweze kuelewa venye kuna enda. So ukiwa pale, just take chukua kalamu na kitabu uweze kunote, ambapo kuna familia mbili ama moja, ambapo sometimes kuna ile ya baba ama mama. So nimezunguka, nimesikia, nimeona, nimeambiwa na nikaona ni vizuri tuweze kushare na nyinyi everything that I've noticed kuhusu family things. Ikikuja kwa mambo na kimila, kuna uchawi ya familia, kuna mikosi ya familia na kuna tabia za kifamilia. So leo hii nataka tuongelelee ile inaitwa witchcraft. Sasa kuna uwezekano ya kuwa mama akiwa mchawi ama akiwa na damu ya uchawi, utapata atapea ile uchawi inheritance itaenda kwa last born, be it msichana ama mvulana. But mama akiwa ako na hiyo damu ya uchawi, basi the only person mwenye ata take over after mama ameretire kwa hiyo kazi ni last born. Na if the father ndo ako na ile damu ya uchawi ama ile kimila ya uchawi, the person who will take it ni the firstborn, awe kijana ama msichana, lazima yeye ndo ata take over. Hiyo weka chini, siku moja utainiambia you said it and it is the truth. Then the next thing, if it is a dual witchcraft family, yaani kwenye mama ako ni mchawi, kwenye baba ako ni mchawi. Kama msichana ataoleka, atapepa mzigo wa mama, ata replace mama kwa hiyo sekta ya uchawi, ambapo ata take over hiyo uchawi. Sasa hapo si last born ama first born, ama kama msichana atakuwa anaoleka, huyo ndo ataenda na hizo vitu. Na kama baba ni mchawi pia, utapata ni first born atabaki na hiyo. So hapo lazima tutashare. Kama wote wako nayo, utapata inaenda moja itaenda na msichana mwenye ataoleka side ya mama, na ya kijana itabaki kwa boma side ya baba. So this what I've been observing, na si ati naongelea mtu, si ati naongelea you or your neighbor or your thing. These are things that are happening na maybe you won't realize, but ziko hivyo. Sawa sawa. So I want you just to follow me, subscribe on my YouTube, like, comment, share. Na kama ni uongo sema ni uongo, kama ni ukweli usitaje mtu, sema tu ni ukweli. Ni ukweli. Ungana nami tena wakati mwingine kwa jina ama kwa majina yangu naitwa Biwa Bapendo on social medias, na ningependa sana tuweze kujumuika, tuweze kudiscuss, tuweze kuleta vitu na ambazo ni real na ni reality, na tuweze kuona how we can change and get solutions. But every problem is not solved. We have some problems which you and me will just adopt them na tuishi nazo. So don't usihangaike sana ati unatafuta solution. Some of these problems are adopted, then unaishi nazo. Sawa sawa. Bye. Good time and let's meet anytime this place of social media, na tuweze kupiga story, tuelewane na tujenge mahusiano yetu kimtandao, kifamilia, kijamii na everywhere you feel like we can discuss. We leta title bwana Omera, Leta title to discuss. Sawa sawa. Yeah.